Bismillahi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutueleza umuhimu wa ilmu ya kurithiana ya faraidh na kuwa ni nusu ya elimu, akazidi kutusisitiza kwa kutuambia kuwa hii elimu ya kurithiana ndiyo elimu ya kwanza itakayoondoka duniani, akituambia katika hadith, wataallamu alfaraidha waallimuha nnas fa innaha nisfu alilm, isomeni faraidh na muwasomesheni watu, kwani hakika elimu hii ni nusu ya elimu. Wa huwa yunsa, na elimu hii itasahauliwa. Wa huwa awwalu ilmin yuntazau min ummati, na hii ndiyo elimu ya kwanza itakayoondoshwa, itakayochukuliwa kutoka kwa ummati wangu. Pia akatuambia katika hadithi nyingine kuzidi kueleza haya, akiwaambia masahaba, isomeni elimu ya kurithiana, fa inni mruun maqbudhun, kwani mimi ni mja ambao kwamba nitaondoshwa katika ardhi. Wa inna hadha alilma yuqbadhu, na ilmu hii pia itaondoshwa. Hatta yakhtalifa alithnani fi alfaridhati fala yajidani man yafsilu bainahuma, mpaka watu wawili watakhtalifiana katika kurithiana na wasipate mtu ambao kwamba atawapambanulia matatizo yao. Na uhakika huu umedhihiri katika mujtamaa wetu wa sasa. Kesi na migogoro ya watu katika masala ya kurithiana imezidi na imepelekea mpaka ndugu, jamaa na familia kupigana na kukatana. Na ukipeleleza sababu za kesi hizi utakuta ni imma sababu ya kwanza ni kuwa kutoifahamu tu hii elimu, au ya pili ni kuifahamu hii elimu lakini kutoridhika nayo, na hii imepelekewa na tashwishi zilizoletwa na sheria za kimagharibi na elimu zao pamoja na sheria za kikanuni zikashawishi watu na Waislamu katika kutoridhika na sheria hii ya kurithi kama ilivyoelezwa katika Al-Qur'anul Karim. Na la tatu yaweza kuwa tu ni hasad bila sababu hii au hii baina ya ndugu na familia katika kutabikisha elimu hii. Lakini yote haya yapeleka katika kuyahakikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa elimu hii ndiyo ya kwanza itakayoondoka katika dunia, fa innahu awwalu ilmin yuntaza'u min ummati, ndiyo elimu ya kwanza itakayoondoshwa katika umma wangu. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.